Yes, ebana mambo vipi? Huu ni wakati mwingine ambao tunakutana hapa hapa Swahili Online HD. Sasa kama hujasubscribe, karibu subscribe uweze kuwa mwanafamilia ambapo utapata updates mbalimbali kwa muda sahihi kila siku hapa hapa Swahili Online HD. Sasa leo nakuletea hii hapa issue ambayo imetoka Google na wanasema kuwa kampuni ya Google imetangaza Jumatano uwekezaji wa dola bilioni 1 kwa kipindi cha miaka 5 ijayo ili kuruhusu ukuaji wa haraka wa mtandao wa internet na upatikanaji wake kirahisi na pia kusaidia wajasiriamali wa Afrika. Sasa internet pia imekuwa ni changamoto hususan kwa nchi za Afrika ambazo network yake bado haijawa stable. Sasa kupitia Google, msemaji anasema kwamba leo nina furaha ya kutangaza mpango wa kuwekeza dola bilioni 1 Afrika kwa kipindi zaidi ya miaka 5. Itashughulikia juhudi kadhaa za kuboresha mwingiliano wa uwekezaji. Uwekezaji huu utasaidia mabadiliko ya kidijitali barani Afrika katika maeneo manne muhimu. Sasa kampuni hiyo imeeleza kwamba kwanza, kuwezesha ufikiaji wa bidhaa za ujenzi kwa kila mtumiaji wa Kiafrika. Pili, kusaidia biashara na mabadiliko yao ya kidigitali. Sasa tatu, kuwekeza kwa wajasiriamali ili kukuza teknolojia ya kizazi kijacho. Na nne, kusaidia mashirika yasiyo ya faida yanayofanya kazi kuboresha maisha kote Afrika. Sasa kutegemea internet ni tatizo katika bara la Afrika ambapo chini ya theluthi moja ya watu bilioni 1.3 wa bara hilo wameunganishwa katika mtandao. Hiyo ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Lakini katika bara hilo ambapo karibu nusu ya idadi ya watu nchini ya miaka 18 ndiyo soko la internet. Sasa karibu sana pia, kama hujasubscribe nikukumbushe tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu ili uweze kuwa mwanafamilia, lakini usisahau kudrop comment yako, kushare na kufanya mambo mengine tuweze kufika mbali zaidi. Pamoja daima, na hii ni Swahili Online HD.